Naam mama, karibu. Unaweza kutumia tu dakika chache ukaeleza hicho ambacho Bwana amekufanyia.
Mwidiwe mwese, ndazani mwese mulamenya. Jewe mwaka jana baho baziye bahuye jewe ndozwe ndi bubu ntagamba, ila ndalazi yako mkutano balansengera paka ndiyo mulabona angamba kwa injili y'Imana gusa endelee.
Ya tena Yesu makofi mengi. Jamani mama. Naomba turudi tupate nafasi zetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna mkalimani hata mmoja aliyejitokeza kunisaidia kufasiri. Sijasema uje ufasiri. Haleluya. Mimi niliwaambia ni Mbena, lakini najua mmeelewa, si ndio? Hebu tumchapie Yesu makofi mengi tena. Haleluya. Yesu ana uwezo wa kufanya. Wala sio kwamba amekoma kutenda, hata leo atatenda na mengine. Haleluya. Kama uko tayari, basi Yesu yuko tena leo kwa ajili ya kukutendea na wewe. Yawezekana ukaona kama ametunga vile. Hapana, bali Yesu ana jambo jipya na kwa ajili yako, ili kwamba Bwana akifanya na kwako uje ushuhudie tena mahali hapa. Haleluya. Basi mkalimani amekuja. Haleluya. Hebu mtumishi wa Mungu, naomba unitafasirie kile ambacho mama amekishuhudia hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wacha na mimi moja kwa moja niende kwenye tafsiri yake. Amesema hivi, wakati tumekuja ile mwaka juzi kwenye mkutano, alikuwa ni bubu, hawezi kuongea tena. Akakazia akasema hivi, watu wote wanamjua mahali hapa, alikuwa haongei, sasa anaongea. Kwa maana hiyo sasa, hata mtu ambaye amekaa kwenye viwanja hivi amepata uhakika Yesu tuliyemleta ni yule yule, hajabadilika. Aliyetenda mwaka juzi leo anatenda, yuko mahali hapa. Asante.
Amen. Chapia tena Yesu makofi mengi. Asante, asante, asante. Watoto turudi tena. Nataka niulize huko. Jamani, ninyi ni mashahidi ama sio mashahidi? Alikuwa bubu ama hakuwa bubu? Wangapi wanatoka mtaa mmoja na yeye? Nyosha mikono huko nione. Kweli mnalithibitisha hilo ama ametunga? Nataka nisikie sauti kutoka huko. Ametunga ama ni kweli? Tumchapie Yesu tena makofi mengi.